Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, taarifa kwa umma. Taarifa ya awali kuhusu kukamatwa na kushikiliwa kwa viongozi na baadhi ya wanachama na wananchi. Leo Septemba 23 mwaka 2024, chama kilitangaza kuwa ni siku ya maombolezo juu ya viongozi, wanachama na wananchi mbalimbali ambao wametekwa, kuteswa, kuumizwa, kupotezwa na wengine kuuawa nchini Tanzania. Lengo la maombolezo haya lilikuwa ni kufikisha kilio kwa serikali ambayo ina wajibu wa kulinda raia na mali zao nchini ili matendo haya yakomeshe mara moja na wale ambao wanashikiliwa waweze kuachiwa huru, pamoja na kufuata utaratibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11(4) kuhusu kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya maandamano ya amani ambayo yalipangwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Polisi wameamua kutumia nguvu kupita kiasi kudhibiti maandamano hayo ya amani na kukamata viongozi mbalimbali na wanachama maeneo mbalimbali. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuheshimu katiba na sheria za nchi, kwani kuandamana siyo kosa kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu zilizopo. Aidha, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu haki zote za waliokamatwa na kuwatendea kama watu ambao sio wahalifu kwa wakati wote wa kushikiliwa kwao. Waliokamatwa mpaka sasa ni wafuatao: Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama taifa; Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti bara; Mheshimiwa Benson Kigaila, naibu katibu mkuu bara; Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini; Waheshimiwa Rhoda Kunchela na Emmanuel Ntobi, wenye viti wa chama mikoa ya Katavi na Shinyanga; Dr. Lilian Mtei, mke wa Freeman Mbowe; Nicole Freeman Mbowe, wakili, na mtoto wa Freeman Mbowe aliyeongozana na baba yake. Saba, viongozi mbalimbali wa majimbo ya kanda ya Pwani na wanachama zaidi ya 40, lakini mwisho walinzi na watumishi wa ofisi za chama waliokuwa ofisini. Tunatoa taarifa hii ya awali na hapo baadaye tutatoa taarifa ya kina kuhusu ukamataji huu ambao unaendelea maeneo mbalimbali. Imetolewa leo Jumatatu tarehe 23 Septemba mwaka 2024. John Mrema, mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje. Hii ni Global TV.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo, na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.